Ni kipindi ambacho kinachotayarishwa na shirika lisilo la serikali la Faru Arts and Sports Development Organization na kuletwa kwenu kupitia TBC2. Jina langu naitwa Ibrahim Said Shati na ndio mtangazaji wako ambaye nitakuendeshea hii show kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo niko maeneo ya Sandali, nimekuja kwenye kundi moja hivi la ngoma inaitwa Hisia Theater Group. Kuna washikaji ambao wanacheza ngoma lakini pia wanapiga ngoma. Hawa jamaa leo kama ambavyo unavyoona hapa niko nao, napiga nao story mbili tatu ili kukujuza wewe pia uwafahamu, lakini pia ujue changamoto zao, lakini pia ujue namna ambavyo wanavyocheza na wanavyopiga ngoma. Ona vipi wakubwa?
Poa, fresh.
Mambo ni aje?
Kama kawaida.
Naona hapa ndo mko kwa mazoezi, si ndio?
Yeah.
Kiongozi wa Hisia Theater Group ni nani?
Mimi hapa Hamis Kusa.
Hamis Kusa.
Yeah.
Hamis Kusa, ilikuwaje mpaka ikawa Hisia Theater Group? Yaani mwanzo mpaka mnafikia hapa, mwanzo wake chanzo kilikuwa nini mpaka mkafikia huko?
Chanzo cha Hisia ilikuwa ni kishule shule. Mwaka 94, wakati tupo darasa la 4, nafikiri tukapeana wazo watu kama watatu. Tulikuwa na kikundi cha shule, tukawa na kikundi cha nyumbani. Wazo letu lilitimia, nafikiri tulianza kupiga katika kipaimara. Ndio toka 94 hadi leo Hisia bado ipo. Tunafanya shughuli mbalimbali katika mashughuli tofauti, tunafanya kazi.
Toka 94 na mpaka sasa bado ipo.
Bado ipo.
Wewe kuna Hisia ni kama nani?
Mimi ni mchezaji na pia ni mpigaji na vile vile nafanya sarakasi.
Ndio.
Yeah.
Changamoto gani labda ambazo huwa mnakumbana nazo hususan mkiwa mnafanya mazoezi lakini pia hata mnapokuwa kwenye show labda?
Changamoto zipo. Niseme changamoto kubwa sana ni ajali za kwenye show. Ajali za kwenye show pamoja na kung'atwa na nyoka. Inatokea bahati mbaya nyoka anakung'ata, umeruka sarakasi umeumia. Hizo ndio changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo.
Bwana, wanakuambia changamoto ziko kubwa sana kwamba ni ajali ambazo wakiwa wanacheza kuna ile bahati mbaya nyoka anaweza akamng'ata mtu. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo wao wanakumbana nazo kwenye namna ambavyo wanavyofanya kwenye show zao. Nyoka mpaka unafikia hatua kumchezea, yani kuna unatumia dawa ama tu ni mazoea au inakuwaje?
Nyoka hatutumii dawa, ila tunachokifanya unapompata lazima kwanza ukae naye sehemu ya mazoezi kama hivi. Then unapokuwa uko naye mazoezini anazoea ile hali ya kutolewa mbele za watu na kurudishwa kwenye sanduku. Kwa siku anapokuja kutoka mbele za watu hawezi kufanya chochote. Sili anajua ile ndo sehemu yake ya maisha, kutolewa kwenye sanduku, watu wamuone, kisha arudishwe kwenye sanduku. Kwa hiyo yeye huwa anaona kawaida, lakini lazima kwanza uishi naye akuzoee. Kama hajakuzoea italeta shida kidogo.
Bwana ambaye mnaamini kwamba watu ambao wanachezea nyoka wanapakaza dawa, hapana. Kwamba ni mazoea, ni vile kumlea na kukaa naye kimazoea ndio ambavyo inapokuwa mpaka wao wanamzoea na ambavyo wanavyocheza naye kama ambavyo unavyoona. Kwa hiyo ule usemi ambao unasema wale wanatumia dawa ni uongo. Tunaona makundi mengi sana yanavunjika. Sijajua wewe kama wewe ukiwa kama kiongozi wa Hisia Theater Group umejipangaje na vijana wako kwa masuala kama haya ya kuvunjika kwa makundi labda?
Makundi mengi yanavunjika kutokana na dhuluma. Uzuri wa wasanii wanaambiana, mimi nimelipwa shilingi 15,000, mimi nimelipwa shilingi 20,000, mimi nimelipwa 30,000, mimi nimelipwa 50,000. Wanakwambia mimi nimelipwa 50,000, kesho wengine hawaji. Umeona? Kikubwa zaidi na mahusiano katika makundi. Hilo ni changamoto kubwa, ndio maana makundi mengi yanavunjika. Viongozi kutembea na wasanii, wasanii wenyewe kwa wenyewe kutembeana, wakishagumbuana inaanzishwa vita. Lakini nashukuru katika kundi langu mambo kama hayo tumeyadhibiti na hakuna. Lakini Hisia bado ipo na bado itazidi kusonga mbele. Hata nikifa kesho, nafikiri vijana wataendeleza Hisia.
Hata akifa kesho vijana wataendeleza Hisia. Hivyo ndivyo ambavyo wanavyosema Kusa Manyoka, kiongozi wa Hisia Theater Group. Hii kofia inaitwaje?
Kofia inaitwa kama inavyoitwa kofia, lakini ni ya asili.
Ya asili. Ilikuwaje mpaka ukatokea hapo Hisia Theater?
Unajua sanaa inatoka moyoni.
Ndio.
Kwa hiyo muda mrefu nilikuwa napenda sanaa toka shule, lakini nilivyoonana na kundi la Hisia nikasema hapa inafaa kuonyesha sanaa yangu, na ndio maana tupo mpaka leo.
Familia nyingi mara nyingi sana huwa hazisapoti ndugu zao wenye talent. Utakuta mtoto anaimba, mtoto anachora, mtoto anaigiza, lakini familia ambayo anakaa nayo inakuwa haimsapoti kuhusiana na kipaji chake. Tumiaje ngoma yako kuirekebisha hii familia labda?
Hii changamoto ni kubwa sana kwa sababu licha ya familia, jamii kwanza ni ngumu kukuelewa. Wakiona wewe unacheza ngoma au mtoto wa kike kacheza ngoma, yeye anajua yule ni malaya au anafanya mambo mengine. Ni ngumu kwanza kumuelewa mtu anafanya kazi ya sanaa. Wazazi au walezi au jamii inapomuona mtu ana kipawa, kipaji chake, wajitahidi kumpa sapoti ili mradi tu akuze kipaji chake, kitamsaidia yeye na mzazi na mwenyewe atapata faida kutokana na mwanaye.
Bwana, kama unaangalia TBC, FASDO Season ndio kipindi ambacho kiko kwenye TV yako sasa hivi, na niko Hisia Theater Group, ni kundi la ngoma ambao wanacheza ngoma lakini pia wanachezea nyoka. Kaka vipi bwana?
Fresh.
Ni kitu gani ambacho labda hutokisahau ambacho kiongozi Kusa alikufanyia ndani ya Hisia?
Namshukuru Mungu na ublaza Mungu mbele ambariki, kwa sababu mpaka sasa hivi lika langu liko hivi, lakini na familia na nina nyumba kwa ajili ya sanaa. Namshukuru Mungu. Pasipo sanaa na imani ningekuwa nafanya vitu ambavyo vya ajabu ajabu. Tumekuwa namshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana, hivyo ndo ambavyo anavyosema Kamkubwa kwamba anamshukuru sana Kusa kwa sababu sasa hivi ana familia, lakini kupitia ngoma analisha familia yake. Kuna vijana wengi wana talent, ndio, lakini wanasema serikali haiwasaidii, ndio maana wanashindwa kutimiza malengo yao. Wewe unaamini kweli kwamba mtu akishindwa kusaidiwa na serikali anaweza malengo yake yasitimie?
Si kweli, kwa sababu yeye mwenyewe kama anajitambua na kipaji, atoke atafute makundi ya kujiendeleza yeye mwenyewe, ataona mafanikio yake baadaye.
Bwana, kama una kipaji usikae nyumbani, zunguka, tafuta makundi, basi fanya mazoezi, inawezekana na wewe pia malengo yako yatatimia, na si kuamini kwamba bila kusaidiwa unaweza usifanikiwe. Unaishauri nini labda serikali hususan kwenye masuala ya sanaa labda, kwa sababu ukiangalia sanaa zetu hususan kwenye masuala ya ngoma, hata kwenye maigizo ni tofauti na wenzetu. Wewe ukiwa kama mdau, lakini pia kama mwalimu, na mimi ni mwalimu pia kwenye Hisia Theater, unaishauri nini serikali?
Nashukuru kwanza wamerudisha michezo mashuleni. Ile ndio wengi ilitutoa sisi. Michezo mashuleni wengi ilitutoa, lakini kuna kitu bado umesahau. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa na tamasha la watoto la chuo kikuu. Kila mwezi wa 7 inapofungwa shule, ile mwezi wa 6 tunakuwa na tamasha la wiki moja chuo kikuu. Watu wote ndio vipaji vyetu viliibuka kule chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kila mwezi wa 7 tulikuwa na mwezi wa 7 watoto tunakwenda kuonyesha vipaji vyetu. Na sisi wengi tuliibuka kule na wengi walitokea kule. Na mimi baadhi ya wasanii wengi niliwajulia kutoka kule chuo kikuu. Lakini leo lile tamasha limekufa toka 98, hakuna tena tamasha. Watoto vipaji vyao vinaishia tu katika UMISETA na UMISHUMTA. Lakini wanakwenda wapi? Hawaonekani. Mimi naona UMISETA na UMISHUMTA huko kwa ajili ya wanariadha pamoja na wacheza mipira, lakini vipaji vya maigizo pamoja na ngoma za asili kule haitiliwi uzito sana. Mimi naomba warudishe kwa nguvu zote na vikundi vya sanaa kama vilivyoamuliwa wale wakina Komba na kina Mbunju walipotoka jeshini, wakaambia nendeni Uswahilini mkaanzishe vikundi vya sanaa. Vikaja kweli vikundi vya sanaa vipo, lakini tunaomba vifufuliwe tena. Kuna makundi ambayo sisi tuliyafuata, Muungano, Toti, unaona yale tuliyakuta, Danyota tuliyakuta, lakini sasa hivi hayo makundi yote yamefifia, yanapiga taarabu tu na miziki mingine, lakini sanaa za maonyesho hazipo, sanaa za ngoma za asili hazipo. Na wengi sasa ngoma za asili wanapiga modern, hawapigi ngoma asili kama ilivyotakiwa. Ukitaka ngoma ya asili original kabisa, unaenda JKT au Magereza au JWTZ ndio unazikuta hizo ngoma, au Police Jazz unazikuta hizo ngoma za asili. Lakini makundi ya Uswahilini huko, makundi mengi yanapiga modern tu, wanachanganya kipande cha huko wameweka huko cha huko wanaburuza. Lakini asili kama asili, na ndio maana sisi tunasema neno letu li hapa, mchinji kuchinjilana, yani uwezo unazidiana. Yoyote uliokuwa na uwezo wako, nenda jitokeze mbele za watu, uwezo unazidiana. Kikubwa zaidi uzalendo katika nchi yetu. Sisi ni wazalendo, tunathamini cha kwetu, vya wenzetu vinafuata baadaye.
Bwana, mimi sikazii, ila tu na support hapo ambapo aliposema kiongozi kwa maana serikali iweke mkazo sana kwenye drama hizi za ngoma, lakini pia kwenye maigizo na si kwenye riadha tu.
Hawa jamaa wanacheza ngoma lakini pia wanachezea nyoka. Hem, tupate kaburudani kadogo tuangalie ambavyo wanavyocheza lakini pia wanavyochezea nyoka. Kama unaangalia FASDO Series, basi ndio hapa iko kwenye TV yako na channel yako ni TBC2. Mpenzi mtazamaji wa FASDO Series, hao ndo Hisia Theater Group wakikupa burudani hiyo. Ni kundi la ngoma ambao wanacheza ngoma lakini pia wanachezea nyoka. Dada, naona kwenye makundi mengi kuna wanawake wengi, lakini nimekuja hapa nimekuta mwanamke huko wewe peke yako. Ni kwa nini labda?
Aha, sawa. Sisi tuko watano, lakini kuna wenzangu wanne na wasanii wengine wa kiume wanne, kwa jumla timu ya watu nane ina kazi kubwa kubwa.
Kwa hiyo imebidi tugawanyike. Kwa still tulikuwa tunaangalia at least nani anaweza kufanya kazi yeye kama yeye. Kwa still kiongozi akasema Tea nikimwacha hapa kiharibiki kitu. Wakati huo timu nyingine ya watu 8 itaenda kuziba pengo kule. Kwa hiyo wakati nyinyi mmekuja lazima tuzibe kulia na kushoto. Still sisi wote ni viraka. Kwa kuwa inawezekana kufanya kazi mwanamke mmoja na vile vile tukaweza kung'amua kila sehemu. Kwa kule vijana wameenda wameng'amua na huku pia tumeng'amua.
Vipi upande wa masoko? Kwa upande wenu labda, yani mnaonaje namna ambavyo mnapata masoko kwenye kupiga show, ni yani unazungumziaje hilo swala?
Soko letu sisi kubwa linakuwepo kwenye kuitwa kwenye show, ndio tunapata pesa. Lakini swala la soko kama soko kusema kwamba tunatoa CD tunauza tunapata pesa, hilo swala halipo kwa sasa hivi. Nilikuwa napenda serikali iangalie hili swala na sisi tuweze kufanya mziki kutengeneza CD, wasimamie kwenye hili ziuzwe tupate pesa. Lakini soko letu tunategemea pindi tutakapoitwa. Na tutakapoitwa ngoma za asili, bargaining yake inakuwa ndogo sana tofauti na muziki wa Bongo Flava. Mtu wa Bongo Flava akiitwa atalipwa milioni 3, milioni 5. Ngoma ukiitwa utaambiwa mimi nakupa 500,000. Hawajui kama ngoma na Bongo Flava ni kitu kigumu ngoma. Ngoma unafanya vitu vingi sana. Kwanza unatumia akili kufikiri, pili unatumia akili kucheza kumfuata mpigaji, na mpigaji anatumia akili kukufuata wewe.
Mtu akikwambia neno uzalendo unakuwa unalielewa kwa maana gani? Mzalendo ni mtu wa aina gani?
Uzalendo ni mtu ambaye anathamini chake au anaamini chake, anakipenda kitu chake. Kwa mfano kama mimi Mtanzania, naipenda sana nchi yangu na napenda kile ambacho kinatokana na nchi yangu, na ndio maana napenda utamaduni na asili ya nchi yangu. Tunazibeba ngoma za asili ili zionyeshe uzalendo wa nchi yetu. Sisi tunatumia vyombo ambavyo vitumii moto au umeme niseme. Kwa hiyo tunaipenda sanaa na ndio uzalendo wetu Tanzania. Tunafanya ngoma za asili.
Hisia mnacheza ngoma ya aina gani au ngoma ya kabila gani?
Yeah, Hisia hatuna ngoma rasmi. Yaani sisi ngoma zote za makabila yote ya Kitanzania huwa tunacheza. Lakini pia tumestiki katika kuelimisha, kuburudisha, kuonya, kukataza, lakini vile vile kuhakikisha watu wanaelimika vile ambavyo inapaswa. Lakini pia hata kwenye maradhi kama alivyosema kuhusu magonjwa ya milipuko, yote tunakuwa tunajaribu kufanyaje watu waelimike na kuwabadilisha tabia. Kwa mfano issue ya malaria ambavyo watu hawalali kwenye vyandarua, watu vyandarua wanafuga kuku na nini. Vyote hivyo tunakuwa tunafanya kwa ajili ya kufanyaje? Kuwakataza watu wabadilike sasa. Ndio maana tunasema kurasa zimefunguka sasa, tuvicheze vya kwetu. Funga kibwebwe, ingia kati, cheza. Lakini wakati unacheza unaelimisha.
Bwana, wakati unacheza unatakiwa uelimishe watu. Ni kitu gani ambacho unachukizwa nacho kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram na Facebook?
Kitu ambacho kinanikera kwenye mitandao ya kijamii hasa pale mtu anapoposti vitu ambavyo havieleweki, hasa picha za ngono au mtu kavaa yupo utupu, ndio vitu ambavyo vinaposti. Wanaacha kuposti vitu ambavyo vya msingi, hasa mtu yupo ana kazi zake hivi, labda kwenye matukio kama haya ya ngoma, ni vitu ambavyo ndio vya kuweka kwenye mitandao ya kijamii, mtu aone kazi ya mtu anayoifanya. Lakini wale ambao wanaposti picha za utupu na za ngono, mimi vinanichukiza hasa.
Kusa, mlishawahi kufanya video?
Hapana, hatujawahi kufanya video ya aina yoyote, ila sisi wenyewe tulikuwa tunajishoot wenyewe, zipo katika laptop tumeziweka, ambao tunaangaliaga tu sisi wenyewe, ila ile official kusema bwana hii tufanye video tuitume kwa watu au tuisambaze kwa watu, hatujawahi.
Kama atatokea mdau labda anahitaji kuifadhili Hisia, ni kitu gani labda ambacho wewe ulikuwa unakihitaji kikubwa zaidi?
Kikubwa zaidi, mimi nasema kwa milango iko wazi. Hisia imenielemea toka 94 hadi leo, tuko tunajiendesha wenyewe, hatuna mdhamini, hatuna mlezi, hatuna mtu yoyote, na tunasonga. Akijitokeza mtu tutafurahi. La kwanza kabisa, tunavyo vyombo vya asili, tunatumia vyombo vya asili, lakini bado tuna mahitaji mengi. Tunahitaji vyombo vya umeme kama magita, na sisi tuwe na vyombo vya muziki kabisa. Kingine labda na maisha yetu kidogo yaboreshwe, kwa sababu hapa wengi wetu tunaliliana wenyewe kwa wenyewe, bwana mkurugenzi, leo bwana ili kodi ya nyumba imeisha, tunasapotiana hivyo hivyo tulichokuwa nacho. Akitokeza mtu wa hivyo nao tutafurahi kidogo, lakini kikubwa zaidi bila kuwafilisi wenzangu hapa, tunavyo vyombo hivi vya asili, tunahitaji vyombo vya music. Pamoja na hapa tumefadhiliwa sehemu ya mazoezi.
Bwana, Hisia ni ya kwenu na milango iko wazi. Kama ni mdau, njoo usapoti vijana ambao wameamua kujitolea kupitia sanaa yao ili wapate kile kitu ambacho kinachokizi mahitaji yao kuliko kuwaacha alafu mwisho wa siku wanaamua kujiingiza kwenye makundi ambayo sio. Kwa hiyo kama ni mdau, lakini pia kama ni mlengwa na unasapoti vitu hivi, jamaa ameongea vitu vingi sana hapo, nadhani utakuwa umemuelewa. Lakini pia kama kijana ambaye unatuangalia sasa hivi, na wewe jaribu kuelewa wenzio ambacho kitu alichokiongelea, na wewe upate kujifunza na ujue nini ambacho unatakiwa kukifanya katika maisha yako. Bwana, mimi nashukuru sana kupiga stori na nyinyi. Nimejifunza vitu vingi sana kupitia nyinyi, lakini pia nimefahamu vitu vingi sana. FASDO Series malengo yake ni kukuza na kuvumbua vipaji. Sisi kama FASDO tutatoa zawadi ya kwenu nyinyi kuwafanyia video tatu. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na nyinyi, labda Facebook mnatumia jina gani? Instagram mnatumia jina gani? Lakini pia hata namba za simu pia.
Kwenye Instagram linatumika tu jina langu mimi Hamisi Kusa, ndio kuna vitu vya Hisia pale tunavitupia. Lakini katika Facebook tunatumia Hisia Theater Group. Hisia Theater Group ndio matakataka yote ambayo tunayoyafanya tunatupia hapo. Watu wapekue mule, waingie Facebook Hisia Theater wataangalia. Na kwa mtu yoyote anaotutaka sisi pia kama Hisia, tunayo, tunasema email ya Hisia inaandikwa tu hisia@gmail.com. Pale ukitafuta unatupata. Kwa namba za simu ni 0715 630 796. Namba nyingine 0755 630 796. Namba ya mwisho ni 0655 630 796. Hizo namba ni za kazi. Muda wowote mtu akipiga Hisia anaipata, na sehemu yote Hisia inakwenda.
Bwana, kama mdau, lakini pia kama unahitaji Hisia Theater Group ije kukufanyia show kwenye event yako yoyote, basi namba ndio hizo, lakini pia email yao ndio hiyo, na Facebook wanapatikana kwa jina hilo na Instagram kwa jina hilo. Watu ambao wanatuangalia sasa hivi wamejifunza, lakini pia wameelimika, lakini pia wakujueni kupitia vile ambavyo nyinyi mnavyofanya. Matumaini yangu siku nyingine naweza kukutana na nyinyi tena mkiwa tayari mmeshapiga hatua zile ambazo mlizokuwa mnaziongelea hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana tena sana.
Safi sana.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Leo nilikopo na wakali wa ngoma wanajiita Hisia Theater Group. Nadhani nyinyi wenyewe mmewaona walichokifanya, lakini pia mmewaona na vile ambavyo wao walivyoongea. Kama una maoni na ushauri, tembelea kwenye social network zetu. Instagram tunatumia FASDO Tanzania, Facebook tunatumia FASDO Youth, lakini website yetu tunatumia www.fasdo.org. Tukutane tena siku nyingine.